Bana, Wema Sepetu achezea povu zito kwa mashabiki wenye hasira kali, wenye hasira zao baada ya kuposti picha ambayo kidogo haina maadili. Japo si mara ya kwanza kufanya hivi kwa Wema Sepetu ama hata kwa wale mastaa wengi sana wamekuwa ni kama ni watu ambao ni wa fashion sana. Kwa hiyo vitu kama hivi huwa kwao ni vitu vya kawaida sana, lakini si hivi ambavyo ameposti Wema Sepetu. Unajua ni sawa, unaweza ukapiga picha ukaposti ikawa ni ya kawaida tu, kwa vitu ni vya kawaida ambavyo vimeshazoea kuonekana ama tumezoea kuviona, ila pindi utakapoposti kitu ambacho ni adimu hatujawahi kukiona, alafu ukakiposti kwa staili ambayo kweli kabisa tukuitarajia wala kuitegemea, lazima maswali mengi sana yatazuka kwamba inakuwaje Wema Sepetu, si tunajua ndo unakuwa, kumbe ndo kwanza unazidi kuporomoka. Sasa kama watu ambao wanakuangalia wanajifunza kitu gani? Wema Sepetu siku za hivi karibuni ameposti picha yake akiwa na muonekano fulani amazing ambao hata style ya nywele zake pia imebadilika. Watu walidisi zile nywele lakini wakahamia kwenye kitovu chake. Namaanisha kwamba alivaa kama ndani topu, alafu ile braza ambayo alikuwa ameivaa kwa nje ile kama kikoti, hapa maeneo ya tumboni kulikuwa wazi. Kwa kile kitovu chake kilikuwa kinaonekana. Sasa watu wanaanza kusema Wema Sepetu, hivyo vitu vingine jamani, hebu tunza kwa ajili ya mume wako. Sio lazima kila kitu tukione, inakuwa kidogo haipendezi. Hebu tunza kwa ajili ya watu ambao ni special kabisa kwa ajili ya hivyo vitu. Sisi watu wengine tuache tuangalie miguu, mikono, sura na vitu ambavyo vinaonekana ukiwa umevaa nguo. Yaani kwamba tunaviona vitu sio lazima yani uwe haujavaa ndo tuvione. Nini kwamba tunaangalia tu muonekano wako ukiwa umependeza, sisi yako hapo hatuna shida, lakini unavyoposti vitu kama hivyo kweli kabisa si kitu kizuri. Sasa watu wamemjia juu ya Wema Sepetu na akajibu akasema kwamba jamani, nyinyi endeleeni tu kuongea, hata kama mkimsusa, hata kama mkisema kwamba mnaanza kumchukia yeye, kwake haumii, kwa sababu kitu ambacho anakihitaji sasa hivi kwanza ni kupunguza idadi ya watu. Yaani ni kwamba hataki kabisa watu wengi kwenye maisha yake, kwa sababu anahisi kama anavurugika akili yake. Kwa hiyo ni kwamba hii ndio lifestyle aliyoichagua, na kwamba hata kama watu wakiendelea kumdisi waendelee kumdisi as long as yake anamuendea, sio lazima kila mmoja ampende. Na amesema, na inaelekea kabisa yupo kwenye harakati za kupruni watu. Yaani kwamba inaelekea kuna idadi ya watu wengi sana wameongezeka kwenye maisha yake ambao hawana impact kabisa. Anyway, kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua watu wamemnangaje Wema Sepetu kuhusiana na hiyo picha ambayo ilikuwa inaonyesha kitovu chake. Si picha mpya, of course ni picha ambayo ni kama ya siku tatu hivi zilizopita. Sema nimeona watu bado wanaendelea kumjia juu, nami nikaona ni vyema nikujuze mawili matatu kuhusiana na haya mambo. Lakini kabla sijaenda huko, jambo jema zaidi kwa Wema Sepetu bana. Wema Sepetu amekuwa ni mtu miongoni mwa mastaa ambao wanafuatiliwa na wenye idadi kubwa sana ya followers kwa East Africa, nikizungumzia mastaa wa kike. I mean, kwa upande wa Zari tunafahamu hata yeye pia anafuatiliwa sana na Instagram yake ina wafuasi milioni 8.4. Wema Sepetu ana celebrate leo kwa kufikisha milioni 8, yani followers milioni 8. Jamani, sio kitu cha mchezo. Na hii ni yeye tu, yani kuna wengine sawa wako na milioni kama Elizabeth Michael yuko na milioni 4, sio kuna nani Hamisa Mobetto wako na milioni milioni kadhaa, lakini milioni 8 jamani, anaelekea milioni 10 hii ya Diamond jamani. Si jambo la mchezo. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Wema Sepetu ana ule ushawishi mkubwa sana, kwa sababu mtu mpaka kufuatilia fahamu kwamba anakupenda na anatamani kuona vitu ambavyo unaviposti kila mara, hata kama hakupende. Unajua mtu asiyekupenda yuko radhi hata kublock, hataki kuona vile ambavyo unavifanya, hataki kuona jinsi ambavyo unafanikiwa. Lakini yule mtu ambaye anakupenda anatamani kila mara aweke hata notification bell ili aweze kuona kile ambacho unakiposti, umezungumzaje leo, umeamkaje, umefanya kitu gani. Ni watu ambao wanapenda. Sasa kuna watu ambao hata Zari mara nyingi huwa anawazungumzia waliofungua mafekero, yani account fake, wanajidai wampendi, kumbe huko wamefungua zile account fake kwa ajili ya kumfuatilia yeye kama yeye. Kwa hiyo wapo kuna wengine ambao wanasema wanamchukia Wema, kumbe at the same time wanamfuatilia na watu hawataki hata kumblock. Kwa maana ya kwamba, na ndio maana idadi ya watu ambao wanamfollow inazidi kuongezeka na inamuongezea zaidi shavu. Na mtu hawezi kufuatiliwa kama hauna mambo mazuri ambayo unayafanya. Yeye amekuwa ni mtu mwenye ushawishi mkubwa, I mean public figure, na ndio maana tunaona leo hii amefikisha 8 million followers. Yani ni kwamba ana milioni 8 kwenye akaunti yake ya Instagram. Ni jambo zuri, ni jambo jema kwake, anastahili pongezi.
Ana nguvu ya kuvuta watu. Sasa moja kwa moja ngoja nikuendee kwenye posti ambayo aliposti ikazungumza kwa habari ya watu, akamzungumzia kwa habari ya hivyo ambavyo ameposti kwamba embo abakishe basi vingine vya kumtunzia kipenzi chake ama huyu ambaye atakuwa mume wake. Sisi tumeshaviona vingine, vingine hatustahili kuviona kwa sababu inafikia kipindi mpaka, lakini kuna wengine wakacomment wakasema kwa habari ya kwamba lile tumbo yani limetepeta. Yani unajua pale ambapo ameposti ile kitovu kinaonekana kuna kama makunyanzi, yani kama msinyeo fulani, yani kama kumesinyaa. Kwa hiyo anasema tumbo lake limetepeta. Hebu jaribu kuangalia wengine ambao wamefanya hiyo tummy tuck. Yani ni kwamba hiyo surgery ambayo ameifanya yeye kwa kupunguza sijui manyama sijui mpaka hivyo alivyo. Tunaona wengine matumbo yao yako vizuri kabisa, ukimwangalia mpaka unapenda, lakini yeye kuna vitu ambavyo vimeonekana hapo tumboni, watu wanasema limelegea, wengine limesinyaa, wengine wanasema walikukosea, walokutoa tumbo, jaribu kuangalia wenzio vitu ambavyo amevifanya. Watu wengi sana wamezungumza. Kuna mwingine akamwambia huyu hapa akasema futa hiyo picha Wema, tumbo halijakaa inavyotakiwa. Vingine tujifunze mamilao, ye mami lo, ndivyo alivyosema kwamba kwa upande wake yeye anamshauri Wema Sepetu kwamba jinsi alivyo astahili hata kujiposti, na amemwambia afute hiyo picha kwa sababu kabla hajafuta basi kuna mapovu mengi sana ambayo yatazuka. Kwa hiyo light kama angewahi kuifuta basi haya yote yasingetokea. Ila tunaona kabisa Wema Sepetu alipuuzia, na ndio maana mpaka sasa hivi ukienda kwenye Instagram page yake unakutana na hiyo post imejaa tele. Hajafuta picha hata moja. Na sio kwamba hakuziona hizi comment, aliziona kwa sababu mastaa sio kwamba hawapitii comment. Wanapitia, na kupitia comment pia wanajifunza vingi kutoka kwetu, wanabadilika na vile ambavyo wanaviona vinawafaa basi wanavichukua, visivyowafaa wanaviacha. Kwa hiyo hapa Wema Sepetu alipuuzia, naona ni jambo la kawaida sana. Siwezi nikafuta picha eti kisa tumbo. Kwa hiyo anasema kwamba tumbo halijakaa vile ambavyo inatakiwa. Mwingine aka comment, kuna replies nyingi sana kwa hiyo ambaye amemwambia Wema Sepetu afute hiyo picha kwa sababu tumbo halijakaa kama vile inavyotakiwa. Huyu akasema mimi nimeliona, nyama zimekunjamana balaa, na hapo kaedit. Mwingine akamwambia usiruhusu watu wadiskasi sana, vingine amtunzie mumewe jamani, Wema wetu. Yeye anamwambia asiruhusu watu wamdiskasi sana kwa vitu kama hivyo unavyovipost, lazima watu moja kwa moja atazungumza. Kwa vingine watu wanamshauri amtunzie mumewe kama vitu kama hivyo, kitovu, tumbo na vitu vingine kama hivyo. Kuna mwingine akasema hapo hajazaa, je akizaa itakuwaje? Yani hiyo mikunyanzi kwenye tumbo lake. Mwingine akasema angelificha tu kuepusha watu kumuongelea, alafu atajisikia vibaya. Mwingine akamwambia ndo maana namwambia ukweli ili watu wasimcheke. Kwa comment ndivyo zinavyosomeka. Mwingine akasema jamani haifute tu jamani, sio nzuri, hata angeiposti bila kuonyesha tumbo ingekaa poa sana. Kwa hiyo anasema kwa kweli mimi mwenyewe nimeshangaa, sijui amewaza nini. Kwa hiyo ndo hivyo, watu wengi sana namwambia Wema Sepetu tumbo halijakaa poa. Huyu anasema yani kweli mami, yani tumbo limekaa vibaya. Huyu anasema tumbo limetepeta. Aisee. Mwingine akasema huyu aliyeshauri kwamba aweze kumtunzia mume wake. Mwingine akamjibu akamwambia hawezi kutunza, kashazoea kuuza sura na tumbo wazi. Mwingine akacomment akasema tumbo limetepeta. Mwingine akasema Wema tumbo lako hata alipo kisichana limelegea. Aisee. Watu ndo hivyo. Huyu hapa amesema kwamba umezeeka sasa, kaa ndani. Watu wanamwambia Wema Sepetu kwamba amezeeka. Mwingine akasema tumbo sielewi, huwa una zoom kwanza kabla ya kuposti. Huyu mwingine akasema kwamba du, hivi yule wa miaka ile, maana hata kama ni kupenda wembamba kwa hapo hapana. Lakini kuna posti nyingine ambayo ameiposti ambayo watu walicomment, na hapo ndipo Wema Sepetu alivyotoa jibu kwamba anahitaji vile vile hata kupunguza watu. Kuna mwingine alimwambia kwamba there is not the Wema used to know, tofauti kabisa. Yeye anasema huyu sio Wema ambaye mimi nilikuwa namfahamu, yani yuko tofauti kabisa. Wema akamjibu akamwambia uliye naye baki naye huyo huyo ambaye ulikuwa unamfahamu, kwa wanaomjua muache kwa wanaomjua wengine, maana kiukweli nahitaji watu wengine. Kwa hiyo amechoshwa na watu ambao wanaendelea kumdiss. Kwa sasa hivi Wema anatuambia anahitaji watu wengine wapya. Anasema kwa anamwambia kwamba kama sio mimi ambaye ulikuwa unanifahamu, basi uliye naye huyo ulikuwa unamfahamu ubaki naye. Huyu ambaye wa sasa hivi muache kwa wanaomjua wengine, maana kiukweli anahitaji watu wengine, sio wale ambao Wamemzoea na ndio maana wanaendelea kutoa mambo kila siku, wanazungumza hili mara hili kuhusiana na Wema Sepetu. Mwingine akacomment vile vile akasema kwamba na hiyo miwani umekuwa kama jadu. Wema Sepetu akamwambia hata ichekeshi. Kwa hiyo ni kwamba ni mwendo wa Makavu Live. Unajua kuna sometimes mtu haujisikii hata kujibu, sema unajikuta tu unajibu. Alafu mwingine hata sio lazima ucomment, lakini unajikuta una comment tu. Mwingine akasema tumbo limekatwa kabisa. Unasema Madam Wema kitovu iko. I say. Mwingine akasema naangalia kitovu sijawahi kukiona cha madam. Huyu anasema hii comment haifai kusomwa. Ila ndio hivyo, Wema Sepetu anasema kiukweli anahitaji watu wengine kwa sababu hao wengine nahisi wanampanda kichwani. Anyway, kwako wewe mtazamo wako ni upi kuhusiana na hiyo posti ambayo watu wamemjia juu ya Wema Sepetu baada ya kuposti hiyo picha ambayo anahisi haiko kimaadili, kwamba hiko ambacho amekiposti basi angepaswa kumtunzia mume wake, au kwamba wanapokuwa faragha na mtu wake ndipo aweze kuonyesha, mengine hayana faida katika kuonyesha watu kama akina Sie. Kwako mtazamo wako ni upi? Unakubaliana na hao watu ambao wamemshauri Wema Sepetu ama ni vipi? Uta drop comment yako nasi tutapita nayo, lakini kwa habari nyingine nyingi usisahau kusubscribe channel hii. Sana la ziada ni kutakia wakati mwema.